Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Hindi Prison, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wa pili wa kisima ambao ni huu hapa, ingawa bado haujakamilika kulian, bimaana hatujaweza kuweka ile mawe na vikuta kama vile kiboksi hatujaweka, lakini inshallah itakapokuwa tayari tukija kutukua mradi wa tatu ukikamilika, inshallah na huu utakuwa umekamilika, yani kulian. Mradi huu wa pili ni mradi ule ule wa mama yetu kupitia Familia Group ya Auladun Aswila. Hatuna cha kuwaambia ila ni maneno yale yale ya kila siku ya kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na alhamdulillah twaona kuwa maji yanatoka vizuri, ingawa hatuwezi hapa kuyaona maji yakitoka kwa sababu kama tunavyosema ya kuwa visima vya projekti hii ya hapa Hindi Prison visima vake vaunganishwa na tanki zile ambazo ziko kule, na tutakuja kuonesha inshallah. Tukiondoka hapa tutakwenda kuangalia vile namna yanavyotoka maji kama haya. Hapa huwa hayawezi kutoka, ni kama mnavyoona yako connected, yani yamefanyiwa connection mpaka kwenye zile tanki kule, ushaona. Kwa hivyo inshallah tutakuja baadaye kuonesha vile namna yanavyotoka maji. Jazakumullah khair. Mimi sina la kusema isipokuwa tu ni kuwaombea Mungu.
Tunatoa shukurani kwa akhawati kutoka Oman wakiongozwa na mama yetu. Ni shukurani kubwa, ni kutupa nguvu zaidi kuendesha na kufikiria katika malengo yale ambayo tumepanga. Kwa kweli katika project hii tumepanga mambo zaidi ya moja, na inshallah tuko kwenye hatua kwa hatua ili kuweza kuyakamilisha. Na kama vile ambavyo mnaona tanki hizi mahali ziko kule mbali na kisima mahali kiko ni hatua takriban 200 mita, kwa sababu visima haviwezi kukaribiana kulingana na mipangilio na sheria inavyotuelekeza. Kwa hivyo inshallah tunatoa shukurani kwa mara nyingine tena, tutakapokuja tutakuwa tumeweza kukamilisha kujengea hapa na kuweka ile nembo ambayo tutaweza kupewa na Abu Shuraim vile ametueleza kutoka kwa akhawati wetu ambao wameweza kutuchangia na kukamilisha pale ambapo kwamba kumebakia. Inshallah tunatoa shukurani na pia tunatoa shukurani tena vile vile kwa mama yetu kwa tanki ambayo tayari imeshafika hapa. Ni takriban tanki 7 tulikuwa tunahitaji, lakini alhamdulillah mpaka sasa tumeweza kupata tanki moja, pia ni katika njia ya kuweza kuanza kuenua hatua. Kwa hivyo inshallah polepole tutafika kwenye malengo ya kukamilisha yale matanki 7, na katika matanki 7 hayo ni katika vile visima vitaweza kupata storage kupitia hayo matanki. Panapokuwa na matanki, iwapo moto hakuna, ile tanki itaweza kusaidia na matanki yale yataweza kuendesha huduma bila kukoma, kwa sababu lazima tufikirie ni njia gani ya mubadala pale ambapo kwamba kutakuwa kumetokea changamoto, labda stima hakuna. Shukran sana, tunatoa shukrani. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na walipe hapa duniani na kesho akhera. Jazakallahu khair.
Kwa mara nyingine tena nataka kushukuru kwa miradi ambao tumeletewa hapa na hawa ndugu zetu. Tunasikia kufarijika na tunasikia kuwekwa mstari wa mbele, kwa sababu tulikuwa na shida kubwa ya maji, lakini kulingana na miradi ambayo inaendelea tunaona ya kwamba hiyo shida ya maji itakuwa ni thing of the past. Kwa hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya officer in charge na community ya Hindi Prison, wafungwa, staff wote, nataka kushukuru kwa sababu hili jambo halitafaidi tu wafungwa peke yake, itafaidi na hata staff. Kwa hivyo tunashukuru, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tunawaombea kwamba Mungu azidishie neema. Asante.
Na tukumbuke ndugu zangu watazamaji, kwa maji kama haya yanafaidisha pia kwenye baadhi ya misikiti ambayo iko katika eneo kama hili la Lamu au eneo kama hili la Hindi na Mokowe. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.